Zinablokiwa na nabadilisha labda hii na labda na hii kwa sababu na
Alafu kaka Summer na wewe nakulaumu kidogo kakangu, ulikuwa unatuconvince tumkubali huyo Recho wakati kumbe nilisnitch. Endelea. Si kwa ubaya kakangu.
Kwani nani ambaye alikuwa mpendi yule wakati anakiwasha kwa Mama Samia? Kila mtu ni kama Trump, kila mtu si ndio pale alikuwa analetwa hadi kwenye live zetu hapa, mpisheni, mpandisheni. Kwa sababu nini? Alikuwa anakiwasha kweli kweli. Hata huyu Trump huyu si alikuwa kipindi kile, kichwa kilichokatwa Mbeya ni mimi. Si tulikuwa tunasema yes, tumepata jembe. Sasa hawa wote nimeshaona wale wanaokujaga na matusi makali makali na manini, mimi naona hawa wanatafuta hela tu. Mimi saizi mtu akiwa anakuja hapa anaanza kumanyoko kwa piga nyundo, sitaki kusikia. Anza hizi mwanaharakati wa kumanyoko kumanyoko, mpigeni nyundo, afai, sio mtu tena. Tunataka wanaoongea point, hawa wa kuongea kumanyoko si nini ba, hatuwataki tena saizi, hawafai kwa sababu wananunulika, kwa sababu live za kumanyoko si mnazijua huko wakina Lumaisa akina Redana, hayo ndo ma live ya kisenge ya kutukana tukana. Kwa hiyo wale walikuwa wana cover pale, ni sisi tu hatukushtuka mapema, lakini wale ni live typical za Baikoko, za Baikoko Kangamoko, kwa sababu yale ni machambo ya Kangamoko. Kangamoko kabisa, wale amekosa kagoma tu kupigiwa. Tuwekewa na kale kangoma, si na mechi kabisa yale matusi ya Lecho na kina Trump. Anyway, tusiwajadili sana hawa kwa sababu hawa wameshakuwa matakataka. Tusiwajadili. Sisi tujadili ushindi wetu wa jana. Kuna wengine wanaandika andika mambo ya kipumbavu hapa eti kwamba kuna wengine kabisa wanaharakati hapa, nimewaona hapa, nikataka niwapige nyundo. Nyie wanaharakati mliopo hapa, nyie ni wapumbavu. Mimi nasema neno, natumia neno pumbavu. Mwanaharakati yoyote unayekuja kusema kwamba badilini mbinu, hiyo imeshindikana, wewe ni mpumbavu. Tubadili mbinu gani wakati jana tumefanikiwa? Unapoona madereva wanasema kwamba tunaweka mgomo, walimu tunaweka mgomo, madokta tunaweka mgomo, maana yake ni nini? Maana yake ni maandamano. Sasa wewe tumefanikiwa pakubwa namna hii, mnawakatisha tamaa watu. Unakuja hapo unaandika badilisheni mbinu, hii mbinu imeshindikana. Wewe sio mwanaharakati, wewe kaa pembeni, tukimbia kule kwa kina nani hao wakataa maandamano. Sikilizeni, maandamano yako ya aina nyingi. Ndio maana mnasikiaga kwamba kuna mgomo wa madaktari, kuna maana yake nini? Mwenye akili andika hapo comment, maana yake nini ukisikia kuna mgomo wa madereva, maana yake nini? Au mgomo wa madaradara, maana yake nini? Maana yake ni maandamano. Yale ni maandamano tosha. Kwa mfano jana, yale ni maandamano tosha. Tena maandamano ya jana ni makubwa sana, kwa sababu serikali haijafanya kitu chochote, na walioandamana wameandamana polisi, ameandamana Samia mwenyewe, ameandamana Chalamila, tumewarekodi, wamewekwa kwenye vyombo vya habari vya Ulaya kwamba Tanzania jana watu walikuwa wanapinga matokeo ya yule rais ya kupata asilimia 98, wanapinga utekaji. Ndio vyombo vya habari vya nje vimeandika namna hiyo, wanapinga utekaji, hasa utekaji limekaa na nguvu kweli kweli. Watu vijana wanapinga utekaji. Kwa nini tunatekwa? Na kwa nini tunatekwa na serikali haisemi? Hiyo serikali mbovu. Na kwa nini nyie mnao support huko chini mnaosema, kwa nini huwa mhoji watu wanaotekwa? Nyie ambao mmekaa kaa huko huwa mhoji kwa nini? Kwa nini huwa mhoji wanaotekwa? Mnakujaga tu kusema amani, amani, amani. Wale wanaotekwa sio wanadamu? Wanatekwa kwa sababu gani? Kwani kuna wengine wanatekwa hata kwa awamu, hata humu kwenye manondo yetu wanatekwa tu. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni Chadema. Mwingine anatekwa kwa sababu ampendi rais tu, anaongea negative. Sasa negative inafanya mtu uuliwe. Aya, tuwaulizeni nyie mnaokuja kutupigia kelele. Yule Chaula alilipiwa deni na wananchi, serikali ilimhukumu milioni 5, wananchi wakailipa deni. Sasa walimuua kwa sababu gani? Tuambieni nyie kata maandamano, tuambieni nyie vijana wa CCM, Chaula aliuliwa kwa sababu gani? Amekiri kosa, amelipa deni, mahakama imemlipisha. Kwa nini mlimkamata mkamuua? Kwa nini mmemuua? Utatuambiaje sisi tusiandamane kwa Achana na wale watu. Kisa cha huyu tu, tukiongea cha nani huyu Chaula peke yake. Tusimame kwa Chaula. Kwa nini tusiandamane? Tusimameni kwa Chaula. Haya, serikali inafuata mujibu wa katiba nini na nini. Si ndio mnajitamba hivyo kila siku katambi? Serikali yetu inafuata kwa mujibu wa katiba. Haya, Chaula amefuata katiba. Amechoma picha yake aliyochora ya rais, amekamatwa, amepelekwa mahakamani, amehukumiwa. Baada ya kuhukumiwa akapewa fine milioni 5. Wananchi wamemlipia. Mahakama ikapokea, akawa huru. Kwa nini baadaye mmeenda kumkamata na kumuua? Kwa nini? Hebu tuanzieni hapo. Tuanzieni hapo ndio muone sababu gani watu wanaingia barabarani. Tuanzie hapo. Mengine mtaanza kusema tuanzie hilo. Hilo je, mna comeback nyinyi? Nyie wapumbavu, mtakuja na matusi tu. Hamuwezi mkatujibu hilo, mtakuja na matusi tu. Mtakuja tu kuanza kutukana kumanyoko. Yani mnakuaga hamna akili, mlevi, mnapua kubwa. Hayo ndio majibu. Hayo ndio majibu. Mtoto wa watu baba yake kila siku anamtafuta. Hayo ndio majibu. Ndio maana vijana wameamua kuandamana kwa sababu ya huu upumbavu. Huwezi mtu amepelekwa mahakamani alafu baadaye tena mnamkamata mnamuua. Hiyo moja. Polepole yule pale hajawahi kusema kumanyoko, hajawahi kusema neno msenge. Polepole. Polepole alikuwa anawaelewesha wananchi namna gani kura zinavyoibiwa. Polepole alikuwa anawaelewesha wananchi namna gani CCM inavyoiba kura, na penyewe ndio kosa la kumuua. Tuwaulize, ni kosa la kumuua? Alikuwa anawaelewesha wananchi CCM inaiba kura kwa kutumia. Acheni watu waandamane kwa sababu hawataki watu wasipotee. Yaani hakuna kitu kibaya mimi mwenyewe nakichukia kama kuua mtu. Hakuna kitu nakichukia kama kuua mtu, kwa sababu ukimuua mtu umemmaliza kabisa tena uhai wake. Kama wao vijana wadogo wadogo ambao hata hawana watoto. Afadhali hata mniue mimi ambaye nina wajukuu. Nimeshatengeneza generation, kajina kangu katabaki. Hao wengine wa miaka 18 mlio wasagasaga. Mlio wasagasaga kwenye simenti wenye miaka 18, 17. Si mmewapoteza kabisa. Mmewapoteza. Hii nakwambia, hii CCM inakwenda kudondoka. Jana tumeonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Jana tumeonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Mtu akibeza tena, nyinyi wana harakati mliopo humu, nyie mamodereta mliopo hapa, mkimuona mtu ambaye mmemzoea hapa anaidharau hii action ya jana, huyo sio mwanaharakati. Wao ni kama akina Trump wanatafuta hela. Jana tumepiga hatua kubwa mno. Kumbukeni madereva huwaga wanasema tunataka kugoma madereva, hatutoi magari. Kumbukeni wao wanaambiwaje? Atakayeacha kuingiza gari tunamnyang'anya leseni. Kumbukeni hako kamsemo. Madokta, mnakumbuka kuna madokta walifanyaga mgomo kipindi cha Magufuli, baadaye akawafukuza kazi wote, wakawekwa wengine wengine ambao waeleweki, watu wakawa wanakufa kufa mahospitalini. Sasa ile ilikuwa ni nini? Yale ni maandamano. Yale ni maandamano. Kwa hiyo maandamano ya jana yalikuwa mazuri sana nchi nzima. Maandamano ya jana ni mazuri mno. Vuteni picha, vuteni picha. Haya maandamano ya jana ndio ingekuwa siku ya AFCON. Sasa kiwanja kingeenda, nani angeenda mpirani? Just imagine, nani angeingia mpirani? Na wamekuja wageni kutoka South Africa, wametoka wengine Ulaya huko kuja kuangalia mechi. Nani angeingia uwanjani? Andikeni comment, mnaniangalia angalia nini? Nyie UVC, andikeni comment ili muone kwamba nini kilikuweko jana, ili mjue jana tulikuwa tuna faida gani. Lakini sasa watu mnaona kama vile eti sio, ni ushindi mkubwa mno. Hata wale ambao wanatunanga wameona aibu. Wameona aibu. Ni ushindi mkubwa sana, mpaka ilibidi waende kule Sabasaba Chalamila na Mliro, walibidi waende kule Sabasaba. Eti hali iko shwari. Hali iko shwari huku backside tunaangalia hamna watu. Hali iko shwari. Tangu lini kiongozi wewe ndio unaenda kutangaza hali iko shwari?
Chukua video warushie watu, angalieni hali watu wanafanya biashara, ionekane ni nyomi. Haiwezi kaonekana nyomi kwa sababu tunajua misafara ya marais na nyie wote mnakuaga watu 300. Si tayari maandamano haya? Misafara yenu siwaga mko 400. Sasa hata mkienda Sabasaba sitaonekana ni nyie wale wale. Yaani walikuwa ni wao wenyewe. Wewe unadhani Samia sehemu anayoenda si wako 400? Si tayari wanaonekana kama kuna nini? Tusikubali. Sisi yani hapa tumepiga kwenye mshono jana. Jana tumepiga kwenye mshono. Tushikilieni hapo hapo. Tusije tukaacha kuongea. Nilishawaambia tangu kipindi cha nyuma. Nondo ndio zinawaathiri. Sasa nyie mnakuaga mnadharau. Nondo ndio zinawaathiri. Mkitaka kujua nondo zimewaathiri, ndani ya wiki mbili wametumia mabilioni ya fedha. Ndani ya wiki mbili CCM wametumia mabilioni ya fedha kushusha live na kublock wale watu ambao wana impact. Wametumia mabilioni kumshusha mtu ni dola 200,000 kwa watu ambao wana nini? Jiulize wameshusha line ngapi hapa kati. Yaani wenyewe pesa kwao haina tatizo. Zinavutwa tu huko benki kuu. We gawa. Kama Makonda alipewa bilioni 2 kwa ajili ya kuyapa masanii tu yale yenye vichwa vikubwa. Wewe unadhania hela ya kwenda kuwapa au TikTok mle kiwandani ni shilingi ngapi? Wamepata kazi kweli kweli hizi wiki mbili. Angalieni nyinyi wenyewe, wamejitahidi. Futa komenti, futa hivi, futa hivi. Mimi ndani ya wiki mbili wamenipiga block line nane, akaunti 8. Hapa katikati tulipoanza tukiwasha kweli kweli. Kiwasha kweli kweli. Na tumepiga nondo kweli kweli. Walikuwa wanatufusha. Nairudia ili iwakere. Sikilizeni.
Jumla ya bajeti niliyoiomba kwa mafungo yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais, Ikulu na Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2026/27 kama ilivyoainishwa katika majedwali hapo juu ni jumla.
Ndio. Jizi waibie tu bilioni 100 tu, alafu trilioni na ma point kibao huko, eti anaenda matumizi. Andikeni comment hapo ambao ni wasomi, matumizi ya kawaida maana yake nini, ili tujue matumizi ya kawaida. Ake mimi nikiwa ndani humu matumizi ya kawaida labda naenda kununua vimto, juisi, labda nimejisikia kwenda klabu, sijui, labda hebu mwingine anisaidie hapo. Andikeni kwenye comment. Wajuu nyamazeni, nataka comment. Matumizi ya kawaida, pesa za binafsi, matumizi, unaona huo ni wizi, unaona matumizi ya kawaida ni semina na kuhonga, maji, mafuta, dawa za mswaki na mswaki ya trilioni za kwenda kuhonga. Unaona Watanzania wanavyoandika hii, mnaona wako 300 na unaona nyie mnasikia nyie UVCCM, matumizi ya kawaida ni hela za kununua mpaka miswaki na manini. Mnaona hawa ndio wahaini, hawa ndio wezi. Msiwe mnakuja mnatupigia kelele, mnatunani, mnatunyanyasa sisi, mnatuonea sisi. Sisi tunawaambia wananchi ukweli. Sisi tunawaambia wananchi ukweli, sisi hatusemi uongo. Haiwezekani mwe mnaiba mapesa haya afu mnatuambia sisi tukae kimya. Hamwezekani muue watoto 10,000 sisi tukae kimya. Tuacheni tuongee. Tuacheni tuongee. Tukiongea ndio tunapunguza tempa zetu. Sasa kwa nini mnatufunga midomo? Jana mmeaibika wenyewe. Yote haya. Hii trilioni 1 ambayo chukua huyu, mbali na zile za mkaguzi wa serikali ambazo huwa tunazisema, zile za shirika la ndege si bilioni 700, si TTCL bilioni 700, bwawa la Nyerere 1.48. Achana na huyu yeye kwenye hii, huyu yani hii bunge la juzi amejiombea trilioni akalale na mtoto huko wapi Dubai. Alafu nyie hapa sisi tukianza kupigia kelele hizi hela mnaanza kutuambia sisi ni wahaini, mnaanza kutuambia sisi ni wachochezi. Nina uchochezi gani hapa? Nimeanza Nimeanza na kusema Chaula kwa sababu yule kijana alituuma sana, kwa sababu alilipiwa pesa na mahakama na nani na wananchi, na mahakama ilimfunga miaka 2, lakini wakampa wakasema atoe milioni 5, tumemlipia, alafu mnaenda kumuua, alafu mnatukataza tusiandamane. Leo Mwigulu Nchemba anatoka mbele ya watu, sijui alikuwa amelewa, sijui kama alikuwa mzima. Eti tumezuia mikutano ya Chadema kwa sababu walikuwa na mpango wa kupiga wananchi wawaue, waisingizie serikali, wawasingizie polisi. Sidhani kama alikuwa na akili timamu pale. Hii naiweka wazi, haiwezekani. Haiwezekani atoe kauli kama hii. Mo 29, watu wote tulikuwa na simu, watu wote tulikuwa tuna TV, tunaona kwa macho polisi wanavyoua, na wameonyeshwa wengine wamevaa mpaka majezi ya Yanga. Sasa unapokuja kusema kwamba wale walikuwa Chadema, tukuelewe vipi? Tukuelewe vipi unapowasingizia Chadema wakati tumewaona wale wanajeshi wale wa KMKM wameonekana na traffic waonekana na video tunazo. Leo mnakuja kuwaambia Watanzania walikuwa ni Chadema, unatoka kabisa mbele. Na nyie mnaohutubiwa huko sijui Singida si wapi, ni majinga, mabumunda, mashenzi. Mna ondokeni kwenye hicho kikao, msimsikilize. Hauwezi kuwaambia wananchi kwamba walioua Mo 29 ni Chadema, ndio maana tumezuia mikutano ili wasiue tena. Kweli kweli, hivi ni kweli kabisa Watanzania tumefikia uongo wa namna hiyo? Au ndio hii tunaosema elimu mbovu aliyosema Ruge? Na mimi huwa nasema haya maelimu yetu ya mashairi haya yakarudi baba mmoja haya. Hey, tusipochangamka tena saa hizi tushukuru simu zimekuja kutusaidia. Zisinge kuwepo simu tungeendelea na haya maelimu yetu yakarudi baba mmoja. Simu zimekuja kutuletea changamoto kidogo ya upanuaji wa akili. Kwa sababu mimi siwezi nikaweka kikao nikaanza kusema eti oh, tumezuia mikutano kwa sababu kulikuwa kuna tetesi Chadema wanataka kupiga risasi watu waisingizie polisi. Alafu kuna watu wanapiga makofi pale kwenye kikao. Hivi kweli?